Mara there is me, Mwalimu Divide, something like that.
Mwalimu Davido.
The video, but it's Divide.
Mm.
So like atueleze hizi vitu zote like zinaraniwa na nani?
Mm. Kila mtu ako na channel yake ama hii channel inaraniwa tu na mtu mmoja?
Eh,
By the siwezi explain. No, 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 no.
Why? Mbona huwezi explain? Na tena kitu kikubwa wakati
Reason, acha niambie huyu demu maneno, hata naweza toka na kamera, acha nianze kupiga maneno. Sasa unajua
Sema. Mm.
yeah,
tu ni vizuri tuambie mademu ukweli, by the way.
Mm.
Unaona?
Sema.
Unaona, as in kama mi boy
Mm.
mm-hmm.
tu nipate rafiki yangu tupendane, unaona?
Mm.
Vile nilikuwa napendana na sister huyu by the way. Unaona?
Yes.
Aka make promise, unaona? Ati yeye atanunua shamba, mimi nijenge nyumba.
Mm.
By the way, akasema siku moja, babe, what can I do? Uza shamba nyumbani, yani shamba uko.
Mm.
Yaani nikasumbua wazazi wangu nikanunua shamba by the way. Kununua shamba, nikauza nikamnunulia gari. Si alihitaji gari.
Mm.
Nimfanyie kila kitu yenye atadai, but si hapo mbeleni akipata kazi atanijengea nyumba, yaani atanunua shamba, mimi nijenge nyumba.
Mm. Mm.
Mimi shamba pesa zenye niliuza shamba hizo zilibaki. Nikaweka nikijua nitajengea nyumba kwa shamba atanunua.
Mm.
By the way, imefika mwezi wa 9, demu anabadilika. Na ameenda na gari, unaona? Na without hiyo gari siwezi meet wazazi wangu. Wazazi wangu wataniuliza shamba ilienda wapi?
Mm.
Niliuza shamba huko, ujue hivyo
Mm.
Mm-hmm.
first of all. Unaona? Sasa demu kama huyo ningefanyaje? Mkinijibu hapo naweza eleza Kush ni nani? Na kwa nini jina Kush litokee? Unaona?
Wewe mara ya kwanza tukikutana kabla ulikuwa unaitwa hiyo jina.
Je, hapo awali zilikuwa naitwa hiyo jina. By the way, kwa nini nilianza kumanage hizo platform?
Wewe umetuambia tukikutana kabla hatujaingia hapa. Umesema tukitaka kukujua lazima urudiane na ex wako.
No way. Mimi sijiongea kitu kama hiyo.
Sasa na usipo acha kuruka story.
Ah, ah, umesema that thing you have said.
Sasa tumetaka kujua usiporudiana na huyo ex wako mwenye alikimbia na gari yako, uliuza shamba kwa ajili yake, hatutamjua Kush ama tutamjua?
Ngoja. Ngoja, ngoja. Hatuwezi mjua.
Hatuwezi mjua. Na sasa utafanyaje ndio hii gari irudi ujenge ndio ukutane na wazazi wako? Maanake uliuza shamba kwa ajili ya dem uliuza shamba, dem alikudanganya uuze shamba mnunulie gari, yeye atajenga, si ndio?
Yes, yes.
Na sasa venye aliuza, uliuza ukanunua gari na demu yake amekuacha, na huyu ni sister yake, si ndio? Huyu ni sister yake. Sasa amekuja kutuzorora ama amekuja kufanya nini? Sasa tufanye hivi.
Inakaa. Inakaa tu ni ukweli.
Sasa atuelezee sister yake ako wapi?
Unajua?
Maybe pia alitoroka kwao ama alifanyaje?
First of all, sister yangu yuko salama and even gari wanasema like alibaiwa gari, my sister alipack to home hivyo like akatoka like yani aliona like the things that huyu alikuwa anaongelea kwa mtandao mara oh, sijui walikuwa wameaidiana hivi, akaona ni kama ni yani ni kitu inamuumiza sana, akaamua aondoke aende mbali kiasi, ndo sasa hiyo maneno yani aende atulize roho yake, lakini alisema atakaporudi atataka kuelewa zaidi, na sisi pia tulikuwa tunataka tujue kiini ambacho kilifanya akamwacha, kwa sababu huwezi sema umebaia mtu gari, umefanya vitu kaa hizo alafu akuache.
Mm. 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 Mm.
Juu mimi kwa kweli hakunieleza ni nini ilifanya, alisema nimuulize yeye.
Mm. Dada kumbuka kuwa huyu ambaye tuko na yeye kukutana na wazazi wake lazima awe na nyumba, manake aliwadanganya wazazi wake apewe shamba auze ajenge, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa na sister yako alimdanganya kuwa amnunulie gari yeye atajenga. Baada ya kununuliwa gari yeye akaenda, na unasema gari alipaka nyumbani. Unaweza ukamwongelesha akarudisha gari ama mpaka venyewe mwenyewe atafikiria, na huenda anaweza fikiria baada ya miaka 5 kuisha, na huyu atakuwa anahangaika, hatakuwa anakutana na wazazi wake, hatakuwa anaongea na wazazi wake kwa ajili ya hiyo gari hajajenga tena.
Naam, la hiyo sio shida, mambo na gari kurudi, hiyo si hatuwezi sema ni shida sana, ila tunataka kuelewa ni kitu gani kilifanya hasa msichana akamkataa baada ya kumfanyia ile hiyo mambo ya kununua shamba, hiyo mambo ya kumnunulia gari.
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tuelewe hapa hivi kiini ilikuwa ni nini ilisababisha wakakosana.
Mm. Mm.
Yeah.
Sasa pia hii ingekuwa vizuri angetuelezea kinangaubaga, atuelezee ni kipi kilichofanya huyu mwanamke kumwacha baada ya yeye kumfanyia ile ambayo alitaka yeye mwenyewe.
Naam.
Alimwagiza amnunulie gari kisha atajenga nyumba, si ndio? Sasa atuambie ni kitu gani kiini ambacho kilifanya huyo mwanamke kumwacha. Maybe yeye ndiye alifanya ama yeye mwenyewe ndiye alidecide tu kumwacha. Wewe tuelezee ni mbona alikuacha?
Unaona, mimi nawaambiaje?
Ama
Mimi wa demu hatuko sana. Na huyo demu ndiye anaweza wafahamisha Kush ni nani.
Mm. Mm.
Si mnataka kujua Kush?
Tunataka kujua Kush ni nani.
Mimi Kush alikufa.
Mm.
Kush alikufa na hiyo
Kush alikufa. That's why
Kush alikufa.
na mbona hiyo channel ina run kila siku?
no.
Eh?
Kush alikufa.
Kush alikufa na hiyo channel iko active every day, every time. Mm?
No.
Alafu tulipoanza hii nini conversation hapo mwanzo ulianza na kusema tukitaka kumjua tu urudiane na ex wako kwanza ndo tuambie.
Mm.
Na unasema kwa sasa eti Kush hayupo, alikufa.
Mm. Mm.
Na unajua mahali dada yako ako?
Kwani ni nini unaendelea kutuchanganya?
Unajua mahali dada yako ako?
Dadangu yupo jijini, yuko Nairobi sasa hivi.
Sasa I hope anaishi na Kush. Kush si nani?
Kush.
Anaishi na Kush. Dada huyu.
Sasa kumaanisha mlikuwa mnaendana na competition na Kush ama sasa hapa hatuelewi.
Sasa hapa hivi kuna kizungumkuti. Hapa hatuwezi elewa kabisa.
Hatuelewi.
Hatuwezi elewa.
Mpenzi msikilizaji, tuambie, tupe wazo tufanyaje? Mm. Maana anatuchanganya, anatuambia Kush alikufa, mara tukitaka, mara penye huyo dada yako ndio penye ako na Kush.
Mara dadangu yupo, ako na Kush.
Penye dada ya huyu yako ndio penye huyo Kush yako. Sasa ametuambia Kush alikufa, kisha baadaye akatuambia penye dada huyu yako ndio penye Kush yako. Sasa tutufanyaje ndio tumjue? Tunataka kujua Kush ni nani.
Haya maneno yanatuchanganya kabisa.
Anatuchanganya kweli kweli ndugu yangu.
Unaona
Hatuelewi kabisa.
Mm.
Kush.
Mm.
Tukipata dada huyu anaweza tuambia Kush ni nani. Unaona?
Mm. Na sasa venye mlikosana tutampata aje? Maanake wewe ndio ungekuwa kipaumbele ya sisi kumjua huyo mwanadada.
Ila kitu labda kama mngali mnaongea juu sasa mimi siwezi sema nitaingilia mambo yenu.
Mm.
Niambie dadangu unahitajika mahali fulani uende uambie watu azini wodi mzima Khasoko wanasema wanataka kujua huyu Kush ni nani.
Mm.
Na
Alafu ule boy yani like ule mwenye alikuwa chali yako anatuambia wewe ndio unajua Kush. So like siwezi mwambia mimi eti kuja utuonyeshe Kush.
Mm. Mm.
Sasa wewe ndio unafaa kumuongelesha ndio sasa sisi tutajua baadaye.
Wewe na unasema mlikosana. Sasa tutafanyaje? Sisi hatuwezi muita ati hasa kwa wadi nitaka kujua mtu fulani. Na ni wewe ndio inafaa utuambie ni mtu mgani ama ni nani.
Yeah.
sasa my brother, let me tell you.
Mm. Mm. Mm.
Kush before tuachane na huyo dem, by the way.
Mm. Mm.
Kush alikuwa around.
Mm.
Not it me ndio na manage Kush.
Mm. Mm.
Mwalimu David huyo pia. Yani hizo story Kush, Mwalimu David wana relate by the way.
Mm.
Ni marafiki. Sasa ukifanya kitu chochote, that's why unaona Kush ana react hapa haraka, unaona?
Mm. Juu tunaonanga vitu mnafanya ni same.
Yes, that's why.
Hizo account zinarani vitu same. Hii kirani hii pia iko nayo. Hii kirani hii iko nayo.
Sasa reason nataka pia nyinyi mnisaidie.
Mm.
Sasa gari inarudi ama nikipea, siku hizi tukipea demo vitu hatuwezi rudisha.
Unajua hiyo hakuna mwezi rudisha.
Acha nikuulize Oscar, mimi ndio wa kwanza kwa hii dunia.
Mm.
Nipatiane gari siwezi chukua. Unajua yeye ananiambia aje?
Mm.
Sijui kuna methali hapo nasema ati sijui kiendacho kwa mganga sijui ni nini.
Kiendacho kwa mganga hakirudi.
Okay, sasa
Sasa kumaanisha hiyo gari haitarudi.
itarudi.
Na tena kumaanisha pia wewe na baba yako hakuna kuelewana.
Yani
Sasa itafanya.
Hakuna kukutana na baba yako.
kwa sababu ashauza shamba ya ukoo na shamba inahitajika.
Maanake
Sasa hakuna wenye wataelewana.
shamba inahitajika. Mm.
Alafu sasa
Na wewe unatuambia ati kiendacho kwa mganga hakirudi.
Hakirudi.
Kumaanisha kishaenda kwa mganga hakirudi.
na tunapoendelea na kwamba eti anataka gari ambayo sister yangu alichukua.
Mm.
Labda tu ningeuliza wakati mliachana, yani like mlikuwa kwa mahusiano yenu, mlikuwa mmeelewana wakati mtakapoachana by mistake or by any chance mwachane, ulikuwa umeelewana na yeye atarudisha hiyo gari?
Mm. Mm.
Hatukuwa tumeelewana by the way. Lakini sasa
Mm.
Promise, which promise? Promise unataka like sasa yeye kitu yenye
Alikupatia promise gani?
promise ali make kununua shamba.
unataka kununua shamba, mambo na kununua shamba.
As in
After sasa unajua yeye hiyo ukweli ashaenda. But sasa kama ni mambo ya kununua shamba na bado kama unaona unamhitaji, unafaa umwangalie, umtafute, muelewane. Ama kama hawezi sana, unafaa kuendelea na maisha yako.
Mm.
Alafu hapo mahali pa kununua shamba, wewe mwenyewe ndo unafaa ununue shamba alafu mnunue.
Siendelee na life yangu. Sasa inakaa dada yake ndiye anasema niendelee na life yangu. By the way, yeye anakaa na mtoto wangu huko kwao by the way.
Mm. Mm.
Huyo mtoto anifanani mimi.
Mtoto wako.
Unaona?
Mm.
Nikiitisha huyo mtoto hawataki mimi nimuone by the way. Unaona?
Sasa hebu nikuulize.
Nyinyi mko na vitu.
Mtoto
Yeye ameisha nguvu anasema mtoto wake.
Sasa yeye ndiye ameleta tena story na mtoto.
Basi mmetaka sasa nguvu.
Aki huyu sasa unajua anatuchanganya na mambo na mtoto. Sasa kidogo tukianza kuuliza kuna mtoto.